Uhali gani na karibu tena katika mwendelezo wa matangazo yetu, na hii ni BENCICO Creativity. Jana Julai 26, 2024 imetajwa tena kwa mara ya tatu kesi ya watuhumiwa 9 wa mauaji ya mtoto Asimwe Novat aliyekuwa na ualbino ambaye alichukuliwa nyumbani kwao Mei 30 mwaka huu 2024, ambapo Juni 17 mwaka huu mwili wake ulikutwa kwenye kalvati akiwa ameuawa na kukatwa baadhi ya viungo vya mwili wake. Watuhumiwa hao 9 wamefikishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba kwa ajili ya kutajwa tena shitaka lao. Wakili wa serikali Eric Mabagala amesema kuwa bado wanaendelea kushughulikia utaratibu wa kusajili shauri hilo katika mahakama kuu ambayo ndiyo ina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Watuhumiwa hao wanakabiliwa na shitaka la mauaji ya kukusudia na uchunguzi wa shauri lao la namba 17740 la mwaka 2024 tayari umekamilika. Shauri hilo limeitwa tena mbele ya hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Bukoba Elipokea Yona Wilson ambaye amesema mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, hivyo washtakiwa hawatatakiwa kujibu chochote na wamerudishwa rumande mpaka Agosti 9, 2024 ambapo kesi yao itatajwa tena huku wakisubiri kukamilishwa kwa jalada lao. Kati ya watuhumiwa hao 9 ni Eliud Alfred Rwegoshora miaka 49 ambaye ni padri na Novat Venant miaka 24 ambaye ni baba wa mtoto aliyeuawa. Na baadhi yao wameonekana wakitoa machozi mahakamani. Endelea kufuatilia BENCICO Creativity kwa taarifa zaidi.